Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy. Kitu ambacho amekifanya ni kwamba bwana, siku ya jana alitangaza kwamba usiku wa siku hiyo atatoa tangazo. Nadhani watu wengi sana wamekuwa hawajaelewa au wamekuwa mislead kwamba ni tangazo gani ambalo Harmonize amelitoa. Kuna watu wamesema kwamba bwana, mbona kama vile Harmonize hajatimiza ahadi yake, hajatoa ile tangazo ambalo aliahidi watu kwamba usiku huo atatoa tangazo. Sasa tangazo lenyewe kama ulikuwa hujaliona ni kwamba of course ameposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini all in all ukiachana na hayo yote ni kwamba issue nzima ni kwamba tangazo ni kwamba ameshalitoa, na niko hapa kwa ajili ya kukuelezea kiundani zaidi kuhusiana na nini hasa kinaendelea na plani za Harmonize kwa siku hii ya leo ni nini, kama vile yeye alivyoelezea siku ya jana. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna issue hapa. Siku ya jana bwana, page nyingi sana zimezungumzia kuhusiana na hilo tangazo ambalo Harmonize alikuwa anataka kulidondosha kwa siku hiyo, ambapo Harmonize bwana, kuna page hapa imeandika bwana Harmonize kutoa tangazo usiku wa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika Insta story Harmonize aliweka hiyo issue akasema kwamba big announcement tonight, yani tangazo zito usiku huu wa leo. Na hapa chini bwana wakaandika kama hii page hapa ameandika bwana, star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ametangaza kutoa taarifa usiku huu wa leo, bado hajaweka wazi ni nini atakitangaza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani Insta story, ameandika kwamba big announcement tonight. Lakini pia vile vile kuna page nyingine nayo pia imezungumzia hiyo issue, ameandika bwana ni headline za mwanamuziki Harmonize TZ, Konde Gang, Konde Boy, ambaye kupitia Insta story yake ametangaza kutoa tamko kubwa usiku wa leo, yani big announcement tonight, tamko ambalo bado hajaweka wazi itahusu kitu gani. Lakini baada ya kuposti hivyo sasa ni kwamba kuna issue hapa akaja akaposti and baadaye bwana, kuna issue ambayo ameposti baadaye na vibwagizo kadhaa, yani kuna vibwagizo vingine kibao ambavyo ameviweka Harmonize, ni kuhusiana na issue ya kutoa wimbo wa Omoyo. Bwana, Omoyo remix inatoka siku ya leo, yani kwa jana usiku alisema kwamba Omoyo remix kesho, yani it means kwamba leo ndipo Omoyo remix inatoka rasmi. Na of course bwana, tumeona Harmonize bwana akiwa ameposti video akiwa yuko na yule mwanadada ambaye ameimba ngoma hiyo ya Omoyo, ambayo ndo hiyo ngoma ambayo anataka kufanyia remix, na remix tayari imeshaandaliwa na inatoka siku hii ya leo. Anakwenda kwa jina la Jenny Miso. Sasa Jenny Miso bwana amekutana na Harmonize kwa ajili ya kufanya ibada. Bwana Jenny Miso amemfanyia maombi. Amemfanyia maombi Harmonize, amemuombea kwa Mungu, amemuombea vitu vingi sana vya kheri. Amejitahidi kumuombea pia vile vile Harmonize bwana, mabaya yote aepuke nayo, mabaya yamuepuke, Mungu amlinde, Yesu amuongoze, damu ya Yesu imlinde na kumuongoza na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu vizuri, very positive. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimekuwa very inspire, vime inspire watu wengi sana na vimewafurahisha watu wengi sana kuona kwamba Harmonize bwana anapata maombi au anaombewa na mwanadada huyu mwenye imani thabiti kabisa ya Kikristo Jenny Miso, ambaye ni bidada ambaye ameshawahi kutengeneza hit ya wimbo huo wa Omoyo, ambao wimbo huo bwana umetoka tokea mwaka 2015 kama sikosei, lakini mpaka leo hii 2021 bado unatumika kwenye maharusi na vitu vingine kama hivyo, na ni ngoma ambayo itakuwa kubwa zaidi endapo kama Harmonize akiachia remix hiyo siku hii ya leo. So ni kwamba Jenny Miso bwana amekutana na Harmonize na of course amemuombea kiukweli, yani amemuombea haswa, sio mchezo mchezo, ametoa maombi mazito, nataka umsikilize hapa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimefurahisha pia watu wengi ni kuhusiana na yeye mwenyewe Harmonize, baada ya kuposti hiyo video hapa chini akaandika kwamba bwana Omoyo remix tomorrow kwa herufi kubwa. Lakini wakati anafanyiwa maombi hayo bwana Harmonize alikohoa kidogo kile kikohozi chake kile ambacho watu wengi sana nadhani kama unamfuatilia Harmonize utakuwa unafahamu kuna sehemu huwaga anapendaga sana kukohoa alafu anasema jeshi na vitu vingine kama hivyo, au yao yao, yeah, you already know. So hicho ndo kitu ambacho pia Harmonize alikigusia hapo, alikohoa, kitu ambacho kimefanya comment zimwagike za kutosha kuhusiana na hiyo situation. So nataka hapo msikilize the way Jenny Miso alivyokuwa akimuombea Harmonize Konde Boy. Yeah, Jenny Miso bwana amefanya maombi mazito kwa Harmonize Konde Boy. Nataka umsikilize hapa mwanzo mwisho.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako mchana hii ya leo. Ninamleta Harmonize, ninamleta Rajabu mbele zako. Mimi pamoja na Rajabu tumekutanisha vipawa vyetu.
Ambavyo wewe Mungu ndio umetupa sisi. Hakuna mwanadamu yeyote aliyetupa vipawa hivi isipokuwa ni wewe Mungu ndio umetupa. Na sisi Mungu tunakuja mbele zako kwa shukurani sana, kwa sababu wewe Mungu unavyofanya sio kama wanadamu wanavyofanya kabisa, na mawazo yako Mungu yako juu, sio kama wanadamu wanavyowaza. Na sisi tumeamua kutumia vipawa vyetu ulivyotupatia kwa ajili ya kukutukuza wewe Mungu wetu. Na mkabidhi Rajabu mbele zako, na mkabidhi mikononi mwako. Rajabu na kuweka wakfu mbele za Mungu. Mungu akakutendee mema. Mungu akakufanye kuwa nyota. Ukang'ae sana. Kila adui atakayesimama mbele yako akapigwe. Neno la Mungu limesema watachimba shimo ili udumbukie, watadumbukia wao.
Naam, lakini maombi hayo bwana ya kuishia hapo, maana maombi yalikuwa ni marefu kwelikweli. Mwanadada Jane Misso, mmoja kati ya wakongwe katika suala zima la mziki wa Injili, hakuishia hapo, alizungumza vitu vingi sana, na ibada hiyo ya kumwombea Harmonize ilikuwa ni ndefu kidogo. Hebu endelea hapa kumsikiliza the way ilivyokuwa.
Giza na ulezi, malaika wa Bwana wawafuatilie maadui wanaofuatilia kipawa hiki na nafsi hii katika jina la Yesu. Ninakufunika Rajabu kwa damu ya Yesu. Yesu akutetee, akushike mkono, akupiganie. Yesu aliyekufa msalabani, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikutetee na ikunenee mema, ikufanye kichwa wala sio mkia, ukang'ae sana, ukainuliwe juu sana kama lile jina lilivyoinuliwa juu sana. Katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa haya machache, na hata hii kazi yetu Bwana ukaibariki, ikatikise mataifa mbali ya mbali sana, kila mtu akasema hakika kulikuwa kuna Mungu katika hilo jambo. Giza na utelezi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So hii bwana ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba tayari mwanadada Jane Misso alishaungana na Harmonize kwa ajili ya kufanya jambo hilo la wimbo. At that time ni kwamba ngoma ilikuwa tayari na video imeshashutiwa, which means kwamba siku hii ya leo ni kwamba muda wowote saa yoyote ngoma itakuwa out, kwa mujibu wa yeye mwenyewe Harmonize alivyoelezea kwamba ngoma hiyo bwana inaachiwa siku hii ya leo. So ni moja kati ya kazi ambazo zinasubiriwa sana, kama nilivyokuelezea, itakuwa ni miongoni mwa kazi za kihistoria ambazo zimeshawahi kutokea hapa Tanzania, kuona kwamba msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri katika game hii ya Bongo Flava akiwa anaimba mziki wa Injili. Bwana, hii itakuwa ni bonge moja la ngoma, kwa subiri tuone, na nitakuletea full detail kuhusiana na ngoma hiyo. Lakini baada ya hapo ni kwamba bwana Harmonize alifanya vitu fulani hivi vihoja kidogo katika Insta story yake, kipindi anarejea nyumbani alikuwa anaimba Kimakonde. Hatujajua alikuwa anamaanisha nini, lakini kama wewe ni Makonde au unaelewa kidogo, unaweza ukatuwekea maoni yako au unaweza ukatutafsiria hapo katika comment section, itakuwa ni vizuri sana maana sisi bwana kiukweli hatukuelewa alikuwa anaimba nini, kwa sababu hapa Harmonize ameimba kwa lugha ya Kimakonde. Bwana, si unajua tena Harmonize bwana ni mtu kutoka kule Mtwara, so amefanya hivyo pia kama vile kuonyesha alikuwa kuna kitu labda alikuwa anamaanisha, ambapo watu wengi sana tulikuwa bado hatujakinoti kwamba ni nini.
Tupilikane nyango linalyango Rajabu Abdukahari.
Vete kuchi vitukutuku vitukutuku vikave mwilanga kila munu walokota vitukutuku vitukutuku vikave mwilanga kila munu walokoto.
Yeah, so hivyo ni vioja tu ambavyo alikuwa anavifanya Harmonize kipindi yuko kwenye gari anarudi nyumbani. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako kuhusiana na hii ngoma ambayo inakuja kati ya Jane Misso pamoja na Harmonize Konde Boy. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.